Na mpendwa mtazamaji, kama gisi unakuwa ukishuhudia hapa ni mgahalo ama tribune populaire ambayo imeandaliwa na shirika jipya la kiraia, ni Nouvelle Société Civile.
Mimi kwa jina naitwa Kucha, niko reverend pasteur mu
Ni kutokana na hali ya ujenzi wa barabara jijini kati Uvira gisi inakuwa ikiendelea, watu wanaona kwamba hawariziki na jinsi kumewekwa matio nafasi ambapo palikuwa na stahili kupita barabara.
kanisa. Nina neno fupi la kusema, labda mtakuja swali moja. Kongo hii, Kongo yetu tumekomalia hapa Uvira, tumezeekea hapa Uvira, na kila mara tangu Kongo kuanza mpaka leo tunaambiwa ni problemu ya impunité ndio yenyewe inaua Kongo.
Kwa hiyo shirika jipya la kiraia limewaalika wakuu viongozi ambao wanakuwa wakihusika na kazi hizi ili kwamba waje kusikia mawazo ya raia kuhusiana na kazi gisi zinakuwa zikifanyika. Basi acha tukuache katika mikono labda ya cameraman wetu kutoka AC Company ili kwamba unashuhudia na kusikia maoni tofauti ya raia ambao walioko hapa.
Hii barabara ambayo yenye kutengenezwa haikuanzia Uvira wala sio wasomi ama wa.
Balitele matio juu ya kujenga nani ya barabara, banayo barabara itapasha ishia fasi fulani, banatele matio bale aba banyuma tena vile vile. Sasa banakuya tena banakia kutele matio banatia nayo pale pale. Sasa chose grave kuona sasa batu banasa kujilamanta aseme wo hiyo matio itoshewe kusudi baongeze barabara. Sasa ndio mimi nauliza hivi, manake hiyo urbanisme ilikuwa wapi kusudi ibaongoze bale ba ingénieur batie matio na kuwa tena aseme baanze tena kuitosha? Sasa taitosha sasa itakuwa je? Asante.
Sawa mama, merci beaucoup.
Mimi ni mtoto wa Kongo. Sikuanza kutumikia hapa, nilianza kutumikia Kinshasa. Boulevard ya 30 Juin mimi ndo nilianza. Ukienda Beni, Butembo, ukibauliza Ingénieur Isaac watakwambia yeye ndio atufanyia ile barabara ya Butembo, ile traverse. Kubarabara yote kunakana na norme yake. Huko barabara ya 4 mètres, huko barabara ya 6 mètres, huko barabara ya 7 mètres, huko barabara ya 9, huko barabara ya 11, huko barabara ya 14 mètres, huko barabara ya 18 mètres. Njo ile barabara ya boulevard ya 30 Juin 18 mètres. Sasa mimi njo niliitumika. Ya Butembo ile traversée banaita leo boulevard ya 14 mètres. Ça fait 7 fois 2. C'est 2 fois 2. Ndio si wanasema mu terme technique. Ile wakati wanasema, tunasema sisi watu wa Uvira tunasema kama tunapunguza barabara. Sivyo, hatupunguzi barabara. Barabara na pesa tunayo, barabara Mumulongwe ni 11 mètres. Maouvrage iko pale, safi nasema ile ya kupitisha mamai iko pale. Na jana tulitembea na wa représentant wenu tukapima barabara ni 11 mètres. Walisema juu ya pesa, pesa ni namna gani? Muuvira nikuwa na nitumika na gouverneur Tshishamba, aliweza kupigana juu ya kutengeneza voirie ya Uvira. Alifika Kinshasa akagombana na gombana na gombana akapata 10 millions. Ile 10 millions ilikuwa ya voirie ya Uvira. Voirie ya Uvira barabara ilichaguliwa ilikuwa Avenue Congo, Avenue Cathédrale, Avenue Pionnier, Avenue Mwami. Ile wakati tulianza kutengeneza Avenue Congo na Avenue Cathédrale, population ikasema juu ya nini banapoteza makuta kule, ni mzuri zaidi bailete juu ya kutengeneza traverse ya Uvira. Sa vile Watu wa Uvira, sisi watu wa Uvira tunaongea na wa autorité wa Kinshasa. Mara moja watu autorité wa Kinshasa akatuambia umalize ile avenue mbili, muache ile inabakia, mtaipeleka ku traverse ya Uvira. Safi kulibakia 5 millions. Ile 5 millions tukaangalia tutafanya nini. Kulikuwa équipe ya ACGT ya ba technicien ilishuka hapa mara mbili, ikafanya étude ya kwanza ya barabara ya 18 mètres, ikafanya barabara ya pili, maétude ya pili ya barabara ya 11 mètres. Barabara ya 18 mètres ikaleta 58 et 56 000, 56 millions de dollars. Ile ya 11 ikaleta 28 millions. Sisi tulikuwa na 5 millions. Tufanye nini? Tukatambua kama mufasi ya Kasenga kulikuwa tatizo sana. Tukafanya ile maétude juu ya kuprotéger ile matatizo wakati wa mvua. Tukasema tutaangalia fasi ingine ile kuko tatizo ya mingi. Tuangalia Mulongwe kuko tatizo. Tunaenda kuangalia mafasi ya matatizo zaidi, ndio ile mafasi tuliangalia zaidi. Tukaangalia pesa tuko nayo, tufaye nayo nini? Caniveau, buse, dallo. Tukafanya macalculs yote juu ya ile 5 millions, njo ile mafasi munaona inatumikiwa. Tukiangalia Mulongo, munasema barabara ni ya nini? Ya 6 mètres, haiko 6 mètres. Tulipima jana ile barabara ya mafasi ya Mulongwe, tukikamata mzuri, iko katikati ya barabara kabisa. Ça signifie, nataka kusema nini mu emprise? Sijui kama français itakuwa mzuri zaidi, sijui emprise, parce que kuma barabara yote ya Office des Routes, Office des Routes akala na norme yake. Emprise, ça signifie espace mwapasha kuréserver juu ya barabara ni 20 mètres. Watu hawapasi kujenga mu 20 mètres, bampasha kuacha ile 20 mètres wazi. Ile njo norme ya barabara yote national, international, haiko 30 mètres, ni 20 mètres. Usome vitabu wataambia ni 20 mètres. Hii barabara tuko nayo mu niveau ya Mulongo iko 11 mètres. Jana ile wakati tulipima ngambo na ngambo iliacha 10 mètres, chini ngambo ya Tanganyika kwa naacha 10, 11, 14. Kama ilikuwa kidogo zaidi pale pa station ilikuwa 8 mètres. Pa station ile yenye kujengewa pale ni 8 mètres. Après ile mustari ya 11 mètres ya barabara. Ça signifie quoi? Watu wanasema kama corridor central, atakuwa kufanya boulevard ya 2 fois 2. 2 fois 2, ça fait c'est 7 mètres fois 2. Ça fait 3 mètres 50, 3 mètres 50, 3 mètres 50, 3 mètres 50. Ça fait 14 mètres. Alors, si tu comme 11 mètres, qu'est-ce qui empêcherait, ata tukienda chini, tunabeba 4 mètres, il y a encore de l'espace en. Tukiemwaza no, huku sa mulikimbia tuyau, kuko problème. Oui, kuko problème. Avec la technologie actuelle, ile caniveau ilikuwa pale itaweza kuwa dalle. Kama wampenda kupanda yulu, itakuwa dalle, banatengeneza pale na kisha bananepesha barabara. Sioni tatizo.
Walisema juu ya parking mwakanivo, mutangalie tukishamaliza tutatia madal juu ya kuingia ngambo ya pili, tutatia madal. Alors ile espace inabakia kule, hatukusema watu wajenge, hapana, au watie bakioski, hapana. Ile mafasi inabakia wazi juu ya kuchunga mamiaka bale wataweza kutengeneza barabara, kunenepesha barabara, itaweza kuwasaidia miaka ikuja, ikiwa ngambo ya chini, ikiwa ngambo ya yulu. Jo ile nilipashwa kufasiria kidogo. Kama kuna ulizo ingine muniambie.
Ametoa une partie ya majibu, si vile? Ametoa une partie ya majibu. Tuelewane kidogo. Ametoa une partie kwa maswali ambayo ameulizwa. Haiko vile? Turizike tusirizike, me kwanza ameshasema, si vile? Kama kuna kuwa zingine maswali tunasema tena karibu.
Na mpendwa mtazamaji, ni kwamba kama gisi unashuhudia ni kwenye mdahalo ambao umeandaliwa na Nouvelle Société Civile, na tuko na mmoja wao hapa ambaye atakuja kutueleza sababu gani wameona kwamba waweze kuandaa mkutano kama na ujambo.
Wakati Arab Contractor ilianza kufanya mainstallation, iliona urbanisme, iliona wale wote wenye kuhusika
Jambo,
Unaweza ukajitambulisha?
na mambo ya mjini, na kama iliwaona wale wakubwa walileta
mimi ni Mashimango Mafikiri, vice coordinateur wa Nouvelle Société Civile.
Naam, ni kwamba leo mmeweza kuandaa mdahalo ama mkutano hapa na raia wa Uvira, na hatujui ni kwa sababu gani mmeweza kuamua kuandaa mkutano huu siku ya leo.
jibu gani, wala walileta maproposition gani. Ya pili, ya tatu,
Tuliona watu wanalamika sana kufatana na hali tuko naishi, problème ya barabara.
barabara yetu ina largeur ya ngapi?
Wakati walianza kujenga barabara watu hawakuwa consultés, na matatizo ikaendelea kuwa wengi kufatana na watu wanaréclamer mengi kajuu ya njia gisi wako najenga barabara.
Na kama kweli tunapenda Kongo, kwa sababu Wakongomani wanapenda kula sana, na mtu akikula sana anakuwaka anajisahau, anakufa.
Tukasema hapana, il faut tuone responsable wa CGT, c'est-à-dire agence congolaise des travaux publics, pour que ajiexplique mbele ya watu barabara iko na bataijenga aye na watu wanaweza chunga nini.
Tutawaomba wale wote wenye kuhusika na hii kazi, kama kweli barabara haitakuwa ya 13 metres,
Labda kutokana na maongezi ambayo mmefanya nao, sijui kuna mwangaza ambao unaweza ukaonekana kuhusiana na ombi za raia kuhusiana na ujenzi wa barabara.
ingelikuwa heri waache, kwa sababu ni siku nyingi tunadanganyiwa sa vile watoto, na sisi wa raia, sisi wananchi wa Kongo ndio tunapasha
Mengi hawakutujibia, tulipenda que tukuye hapa tusikie na tujue nini ya kufanya.
Na baada ya hapa mnafikiri mtaendelea mpaka sehemu gani kuhusiana na vita ambayo mnakuwa mkipiganisha ili kwamba raia waweze kusikia kwamba wameridhika kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea?
kucontrôler vyote vyenye kufanyika muinchi yetu. Nitamuomba mwenye kuhusika na magrand travaux ukuwe kweli mzalendo.
Tutarizika ambapo plai bataendelea kujenga ikuwe inekuwa appuyer na population munjie ineko hali ya mzuri.
Nawaza kazi inayofanyika hapa sio kazi yenye nchi zingine.
Hatuwezi appuyer bitu bebiko en dehors na vouloir ya peuple congolais, ile utakuwa tuko na jicontredire.
Gouvernement congolais inakuwa kama ni commerçant ndio anayefanya kazi hiyo. Kazi hatuitaki, hatuitaki.
Avant tout d'abord ni population, na kama mambo wataendelea kufanya haitaambatana na mawazo mzuri ya population, yana tuwezi tika.
Tunakuomba utupatie mwangaza kamilifu. Namalizia.
Labda message kwa wale ambao wanakuwa ni wahusika direct kwa ujenzi ama kwa projet ya ujenzi wa barabara.
Sawa, asante. Tunatafuta kupatia wakuu watujibu, lakini kuko mama anatafuta kuswali.
Kuwa responsable tunaweza walomba wafanye namna yote, waangalie nini watafanya, kwa sababu wapane Uvira barabara nzuri yenye watu watafurahia.
Tumsikilize kwanza, paske tulishazungumza wanaume wengi. Karibu mama.
Na mpendwa mtazamaji, huyo hapa alikuwa ni vice coordinateur wa Nouvelle Société Civile mu vile ya Uvira. Ni kwamba tulikuwa tunahojiana naye kuhusiana na mdahalo huu.